Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question.
Spirit of the Lord come down.
Hello?
May the Spirit of the Lord from heavens come down.
Halo. Eh, alaikum salam.
May the Spirit of the
Safi kwema?
The Lord come Down.
Lord come down. Kwani nakumbuka. Kwani ni kama tumeanza kupita.
Hatu tumepita kubwa, hatuko tunapita hivi.
Aya. Mzee, huku ni wapi?
Lakini tunaenda. Twende tufike pale ndio tuelewe.
Hatuko tunapita hapa.
Huku ni maisha.
Kwani tumefika?
We, rudi hapa nyuma, hatuko tunapita hii uwanja.
Rudi nyuma.
Hatukuwa
Turudi pale nyuma, turudi hivi.
Eh?
unajua ni kama kibanda.
Mahali utaona boat, kuna maboti fulani zinakuanga hii side kama
Unajua ni mbaya, hatuna hatufahamu vizuri.
Maboti. Aya. Eh.
kuna mahali kuna ni hapa.
Huku tulikuwa tunapita kama hewa huku sana sana, unaelewa,
Hii ni uwanja ya nini?
Hii ni uwanja
usiku
Hii ni uwanja wa mpira. Hiyo tennis.
ya tennis ama?
So ilikuwa pale nyuma.
pale chini, ni pale chini.
Kama
So Bravo anakaa huku.
si kukaa hapa ndo anakujanga kukula kwa huyu madam. Kuna anapenda samaki zile zenye hazina scales.
Na kuna
Mzee, hebu tafuta parking.
uzuri alinichukulia kamrembo hapo, unaelewa,
Haya.
Akakuchukulia mrembo.
alikuwa amenichukulia kamrembo hapo.
Baki kwa hapa
Twende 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 pale mbele.
Nipa
Oh, simama hapa. Tuingilie. Ndo zile boat.
utapitia wapi?
eh?
Mzee pale.
Kwani waliacha kupita? Ni kama utarudi nyuma.
Kwani hapa kule
Mnapitia kwa hapo kwa miguu.
oh, hapa wali fence.
Ni kama walifanya.
Tupite hapa tuende pale hiyo side ya mbele.
Hapo kwa miguu hapo.
Twende pale.
Si ndo ile bahari. Si ndo ile bahari. Tuko sawa mkubwa.
Unasema?
Wallahi.
Walai ni pale.
Wallahi billahi.
Pale.
Mzee, hakuna vile tunaweza ingia kwa bahari huko.
Niko nazungumza, ulikuwa unasema ngoja nisubiri kwanza, subiri.
Walai ni hapa.
Ni kama ni hapa. Ni hapa.
Aha.
Hakuna vile tunaweza fika
Ama ni kama ni hapa.
Ni pale.
huko kwa beach.
Kwa bichi kwa gari?
Ni pale, si ndio?
Ukumbuki mpaka ile maji pale pale
Hako
Hapa
ndo tulikuwa
kamrembo
tunapitia siku
gari alikuwa anakuja na paka hapa inaoshwa hapa.
kanaitwa nani?
ilipita eh?
Kanaitwa na.
Labda tutazame kule nyuma.
Kanaitwa na Christine.
Si ndo nasema aje, tuangalie, anasema angalia pale mahali ataingilia pale.
Tuangalie pale kama tunaweza kupita kwa kule.
Christine.
Ama tutembee.
Tutarudi pale mbele.
Unaweza tembea, kwani kuna shida kutembea?
Tupite kwa
Anasema pale gari inaingilia pale tena.
Tunaweza tembea.
turudi kwa kule. Au mtapita kwa hapa kwa sababu hapa mnapita moja kwa moja kwa miguu.
Sawa, tutaweza tembea.
Director, unasemaje? Najua mzee ni mwenyeji.
Si ndo nasema mzee ananiambia bado hapa kuna mahali
Au tuende na gari tupitie kwa kule.
Twende na gari.
tunaweza ingia na gari tuingilie pale.
Tutarudi pale. Nauliza hata tukiingia na gari tutarudi pale. Tunafaa tuende pale, pale hivi. Pale hivi.
Eh, sawa. Mzee, sasa wewe utaweka gari yako wapi?
Ni pale.
Ndio tupite kwa huku.
Juu anasema ni pale.
Tunaweza fika pale.
Nauliza aje mzee? Hakuna venye hii gari inaweza fika pale.
Tunaweza fika pale.
Tunaweza kugeuza hivi tukapitia kule kwa njia hii hapa
Ngeuze tufike pale.
Sawa sawa.
ili tufike pale.
Ni venye hatukumbuki vizuri mzee. Usichoke kakangu, usichoke, lakini ni pale sana sana.
Haya. Sawa.
Ni pale.
Tunaona zile boti pale.
Usichoke, usichoke kakangu.
Sawa sawa.
Na hapa kuko kumezingirwa.
May the power of the Lord come. Ni shetani tu, lakini atapigwa, atapigwa. Lazima tumuone huyo mrembo, ndiye atatusaidia.
Hai.
Amen. May the power of the Lord.
Comes down.
May the power of the Lord from heavens come down.
Nitakutumia message.
May the power.
Ushaienda kwa Bravo wewe? Kwa nyumba?
Mara tatu.
Shida anakaanga akingeuza nyumba. Unajua ni mingi.
Ako na apartment, ako na manyumba zimeshikana lakini kuna ile yake main.
Huwezi mjua hivi.
Eh.
Lakini utamjua sana sana, kuna ile analalanga. Unaelewa?
Pastor,
Yes. Taba.
omba tufunguliwe njia bwana.
Najua.
Yeah.
Mkuu yuko.
Mwa tuombe hapa je ifunguka.
Ukiwa hapa karibu.
Naendelea kuomba kimoyo moyo.
Milango yote imefunguliwa, mimi najua. Kama tumefika hapa.
Ndio hiyo uwanja. Ni yenyewe.
May the power.
Hii uwanja ni ya?
Hii ni ya tennis, ingine ya football, swimming, gym.
Hapa ndio tulikuwa tunashinda usiku
Unaona mahali wanafanyanga gym? Alikuwa anakuja mpaka gym huko.
Oh, gym wanafanyia huko.
Gym training zake za exercise.
Huku ndio unafanyanga zoezi.
Inaitwa Reform Sport.
Hii nyumba ya mzee Abeid Amani Karume
Hiyo waya ni ya stima.
Nyumba ya nani mzee?
rais wa Zanzibar wa kwanza.
Wa kwanza
Amani, Abedi Amani Karume.
alikuwa anakaa hapo.
Ndio nyumba yake.
Hiyo ni kali. Ndio maana kuna hizi magari za mapolisi hapa.
Hapa mkubwa mpaka tushaikuja mashindano ya boxing, tulikuwa tumemleta.
Magaidi kama huyo anakuja kwenye president anakaa wallahi. Kwani kuna
Huku
Mashindano ya boxing.
nini?
hakuna njia no.
Hiyo time yenye walikuwa na na South Africa.
Njia hamna huku.
Mzee hauwezi ukapaki hapa tu watuonyeshe ni wapi, sisi tutatembea.
Tunaweza kupaki hapa
Sawa sawa. Si wache sisi tutoke, wewe utafutage paki. Si utatungoja basi tumalize.
au mkatembea. Nyinyi mnashuka kwa beach. Tumefika.
Mr. Frederick, hiyo ndio inafunguka eh? Ama ni zote?
May the spirit
Huo
Of the Lord come down.
mbizi nifungulie hii.
Amen. May the spirit of the Lord down.
Ona vile Mungu anakujanga.
Mungu atakuwa.
may the spirit
Our God is faithful man.
May the spirit
Tunabebwa bure.
from heaven come down.
Alafu mnacheza na Mungu.
May the spirit come down.
Acha uongea na ule of the Lord come down. May the power
May the power of the Lord come.
of the Lord come down.
Sasa ni wapi? Si watoke bana, ni nini?
Amen. May the Tusongeshe hii mkubwa.
May the power. Tutolee kaka, tolee hii kakangu. Lakini unaona kaka mrembo, si kanaweza kata nini sana.
Wacha mambo ya urembo wewe.
Lazima tumtumie ndio atinini atusaidie. Lazima tusaidie mkuu. Nilikuwa nakapenda sana.
Mr.
Kwani uko na hii kitu?
Mkubwa.
Ai?
Unajua sasa hawa ni wanatueleza mzee ni wapi.
Ama tuinue.
Na mimi nashindwa mbona hawataki kutoka man. Kwani kuna shida?
Hapo usitoke kwanza kwa sababu hii njia huku kwa hii ni eneo la jeshi.
Mungu
Askari. Sasa inabidi tukachukua njia ile pale tupite moja kwa
Sawa, sawa.
Dadi hapa utatoshea?
moja kwa kule kwa beach.
Sawa, ingieni basi tuende. Kwani hamjui huku na ninyi mlikuwa mna shida huku bro?
Eh?
Wewe usitoke.
Hapa kuna kuku kumefensiwa. Unaona hii uwanja?
Eh.
Haiko imefensiwa hii.
Ingia.
Security yetu ilikuwa juu sana.
Halo, ingia. Ipo njia nyingine ya pale. Sasa tumejua hii ndio unapita moja kwa moja hii.
Mzee hujui huku?
Hii wamejenga siku hizi. Wametengeneza.
Wametengeneza juzi juzi, sivyo?
Unaona viwanja hivi vimejengwa vyote hivi, lakini kwa njia
Hiyo siku nakumbuka zikuwa. Walikuwa tu wanakuja boxing hapa kama haziko hapa.
Twende wewe ilipotukufuata.
Alafu security yetu ilikuwa juu, unaelewa?
Utupe
Eh? Tunafika na ngari kama 10.
utaka ile bichi ya kule kuelekea kule.
Kama nilikuwa na milioni mahali na sijui ziko wapi.
Njia ambayo inapitia kule.
Mimi huyu na lakini Mungu yuko. Ninajua. Wakatufanya shetani.
Asante.
Mambo ya shetani si mzuri.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Siku zote
Mungu ni mwema.
na nguvu za waganga zitashindwa na Yesu. Na nguvu za
Nguvu za waganga zimeshindwa
Zitashindwa na Yesu.
na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu.
na nguvu za zitashindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Sifiwe Mwokozi.
Na nguvu za anga zitashindwa na Yesu.
Damu.
Na nguvu za anga
Za kuzimu
We?
zitashindwa
zitashindwa na Yesu.
Hii barabara nani ameijenga mzee?
na nguvu
Zitashindwa
Ni
zitashindwa na
na Yesu.
president ama ni nani?
President wa Zanzibar.
Ama ni governor wa huko?
Rais wa Zanzibar ametengeneza hivi.
Congratulations.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu.
So mlikuwa mnasema pale ndio mlikuwa mnakula pale.
Kwa zile tuboti tule.
Yani pale sasa shida ni
Unaona kwa
Sasa hapa ndio mlikuwa mnasema kuna itago aje?
mase
Ama hamjui?
Unajua sasa vizuri Masese.
Kililishwa.
Maeneo bro. Wanauza mpaka boat.
Masese.
Eh?
Maseseni. Kumbuki jina vizuri. Lakini hapo ni hapo. Kuna hiyo nini? Nguvu njia zetu ziwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu twasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mzee, wacha tushukie hapo, ni wao wanajua ni wapi.
Njia yake na sandaka unipa wokovu, Mwokozi akinitosha, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yake iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yaki
We, yani huku bravo guy. Mzee, si utatugoja basi. Sawa sawa, wacha watuonyeshe ni wapi tunaenda. Asante sana ndugu yangu. Kuja ujionee dunia. Ni wapi sasa?
ni kama nguvu zake na sandaka.
Eh? We. Yote ni maji. Sasa mnasema ni wapi? Apostle. Wanasema ni wapi? Eh. Where?
Ni kama ni pale hivi, kuna kibanda hapa hivi.
Kahoteli kako pale.
Kako pale hivi.
Tupite huku tukiomba.
Kibanda.
Kwa kibanda.
Tunauza samaki.
Wacha nikuchukulia maji.
Nikujie na maji eh? We. Yote ni maji. Apostle, uchunge usibebwe. DCI. Unajionea maeneo. Nani yako na the other mic? Oh. Acha nipe. Pastor. Tuombe, tuombe.
Yeah.
Hao vijana wafunguliwe watuonyeshe ni wapi. Waweze kukumbuka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, uliumba nchi na kuumba mbingu na kuumba vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana.
Jina la Yesu Kristo tunaomba.
Jehova, tunafungua milango, tunafungua akili, tunafungua Bwana mabwana, safari hii mmeingia Father. Bwana, tembea pamoja nasi, tuonekanie mwana wa Mungu uliye hai, maana tunakupenda Mungu wa milele, Mungu wa mbinguni, maana tunakupenda mtakatifu wa takatifu, maana tunakupenda Mungu wa Israeli na Mungu wa milele.
Anachota hiyo maji na hiyo kibuyu. Inaitishagwa maji ya bahari. Kwani huwezi jiuliza kwa nini anachota hiyo maji na huwa ikunyiwi?
Jehova, fungua njia, my dear Father, fungua njia takatifu wa takatifu, fungua njia, Mungu wa mbinguni, fungua njia, Mungu wa Israeli, fungua njia, Mungu wa rehema, fungua njia, Bwana wa mabwana, fungua njia,
Sasa anachota apeleke maji ya bahari. Ndio hiyo, atachota hiyo kibuyu atoke nayo.
Ndio wengi wako.
takatifu wa takatifu, na Mungu wa milele na Mungu wa majeshi, tengeneza njia mahali ambapo hakuna njia, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Anaendanga hata unaweza ambiwa uchukue futi kama 100 kuingia ndani uchote huko, ama step kama 40 uambiwe hesabu 40 mahali itafika uchote hapo.
Baba, tunakuinua.
Nasikia Pastor.
Yes.
Elvis ananiambia ule mama unaona akichota maji na kibuyu ya bahari, safari amepeleka.
Yeah. Yeah.
So unaweza pata ni team Bravo.
Si lazima, yani ni uchawi, hiyo ni uchawi.
So nyinyi mlikuwa mnakujia maji mnapeleka.
Kama ni customer fulani anataka for example biashara yake inawiri, anaambiwa achote maji ya bahari kama lita 5, akuwa anaibeba kila siku akienda nyumbani. Anaibeba na anaenda nayo. After one week anachota ingine. Na hiyo maji unanunua kwanza, una pesa, unaweka pesa huko, unaambiwa uchote maji.
Yeah.
Ya bahari.
Ya bahari. Si ya mto, huwezi chota mto, bahari. Unaambiwa hesabu kama ni step kama 10 uchote hapo mahali itafika, usimame hapo uchote.
Si wako na mila mingi hawa watu.
Sasa tukiwa hapa anytime unaweza muona juu mpaka anakuanga na wavuvi huku.
Alafu jiulize aje. Mbona mchanga inaenda huko inatoka hapa?
Inaacha mawe.
Inaacha hii mawe inaenda huko.
Hizi ni maajabu.
Hii ni maajabu bwana.
Inaacha hii mashimo hii. Hii ni maajabu hii.
Mbona isifunike huku kukae kumefunikwa? Sasa mambo ya Mungu.
Ukisikia ikiitwa Port of Horror, hapa kunaitwa Port of Horror.
Photo hola.
Port of Horror.
Na hii mchanga yesi njenga.
Hapa ndio mpaka maboti, ukitaka kununua boti hizi ni za kuuza hizi.
Oh, hizi. Sasa yeye anakujianga huku.
Hizi mingi huyo ako na mingi huyo, mingi sana. Unajua ako na wavuvi pia wa samaki.
Oh, sasa hii ndio masamaki zangu hapa nini mabot.
Uza na large scale. Ako na mahoteli kubwa kubwa zinamuitisha order.
Kwani jamaa ni tajiri aje?
Kwa jamaa ako na pesa.
Inaitwa Bravo. Lakini za duniani tu. Zinaisha kama umepo, kama upepo. Zitachomeka mara moja kama nyasi.
Champe ameenda wapi? Ama amepotea?
Yeah?
Oh, ananunua maji. Sasa unasema ni wapi?
Hiyo kibanda iko tu hapa juu.
So mlikuwa mnanunua chakula hapo.
Samaki huyo alikuwa anapenda samaki za huyo nani, za huyo madam. So alikuwa alafu ni kama alikuwa anamtaka, alikuwa anataka ku
So hata huku anakujanga sana huku.
huku anakujanga sana.
So huyo madam anaweza kuwa na namba yake ya Kenya.
Anaweza kuwa na namba, alikuwa anamtaka hata wakati ya huku mpaka ako na namba yake
Ya huku yani. Ama ndio maana Bravo alikuwa anatumia namba za unasikia US, Tanzania.
Ana namba moja.
Nimeona ndio maana huyu mtu ndio maana bwana, huwezi ukamtrack. Umeona hivyo? Kwa sababu ukikuja huku huwezi tumia, unatumia Tigo. Yes, si ndio?
ama Voda.
Ama Voda. So mtu akikutumia hizo mavideo na namba kama hiyo hata huwezi elewa ni namba gani. Umeona?
Tumeona sasa. Ngaidi ni ngaidi.
Hii ni boat. Sasa watu wanabebe yangu hapo ndani.
So alikuwa anauza wapi?
Pale juu. Sasa tunaweza tokea hapa na njia.
Tunapitia wapi?
Hapa tu, tutatokea tu hapa katikati. Hoteli ziko ile side. Ni kakibanda tu.
Najua tukipata huyo Madam Freddy, takuwa tumepata Bravo kama wanajuana. Kama ni kweli.
Tusikupe mmoja atafutaye achoki na kichoka amepata. Naona kumeanza kunuka masamaki. Si harufu ya masamaki. Kweli kweli.
Hii si paka. Wewe unaweza iona kama ni paka.
Ama ni Sifa.
Hiyo si paka. Huyo ni mlinzi.
Ama ni Mohamed.
Hii ni mlinzi wa bahari.
Huyo ni mlinzi.
Si na si atufukuze huku. Ingine ni ile imewekwa wanyoa.
Wale saa ni twins.
Wa?
Yule, sinaona yule mwenye anaenda pale. Na huyo ni twins.
Na hii imelala hapa.
Unaona ni rangi moja.
Sasa huku ndio mlikuwa mnaenda chini.
Kuombea.
Chini ya bahari huko chini kwenye ulikuwa unasema kuna manyumba huko chini.
Ni huko deep sea, huko deep sea. Huko ni deep sea.
Kwani hii si deep sea? Inaona ni deep. Ama ni kwenye meli zinapita?
Hapa ni shallow shallow. Huko kwenye meli, huku unajua hizi ni boat na yacht. Huko kwenye meli kubwa zinapita, meli zimebeba thousands of people. Huko ndio maombi hufanyika na sala na kafara, huko ndio wanafanyia kafara zao. Unapata ni maji, lakini hapa mahali wako ni red, hiyo maji inakaa red.
We.
Kuambia hii si mchezo.
Ona yule venye anafanya. Unaona? Na ni maji. Huyu oni. Huyo sasa kuna mambo yake anaendeleza.
Oh, by the way, mbona anafanya maji hiyo?
Sina kwambia hiyo ni maji ya bahari.
So kuna kitu anafanya.
Na hapa wanajuanga, wanaonanga kama ni kawaida. Unaona hata hakuna mtu anashindania na wao. Sasa ndio huyo anachota anarudisha baharini.
Oh. Junior.
Sasa huyo unaweza pata maybe ni bwanake amejua na anamcheat, anataka kumfunga. Ameambiwa hiyo maji irushe huko.
Hapa baharini. Unajua wanachukuanga kifuli, wanafunga mtu na kifuli na wanaweka hapa kwa bahari. Na huyu anaharibu maziwa yake ama namna gani?
Huo ni kutengeneza. Sasa hii ni kulipea, maybe ilikuwa inaingisha maji.
Anatengeneza.
Nashindango hiki kikubwa hivi.
Naona. Nataka nifanye.
Nilikuwa nimeendea mfuko huko direct, lakini sawa.
Oh, ni mfuko. Unataka kuniongelesha aje?
Ni mahali ni mgonjwa.
Halo.
Sijapata maji. Lakini utapata baadaye.
Hiyo teli sasa iko hizi area hizi.
Ama ni pale.
Unaona hizi area? Eh? Hai hai. Kwani wali renovate? Ni kama wali renovate.
Ni pale.
Haiko imepigwa plaster. Hebu. Ni hapa, ni hapa, ni hapa.
Sio ni pale.
Ni hapo.
Sijampe uende uangalie kama utapata huyo msichana.
Ni pale. Ni pale.
Kimbia uone.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak